Kuabudu wewe uliye mtakatifu mno, wewe uliye mtakatifu mno, wewe uliye mtakatifu mno. Baba, tunakuabudu wewe peke yako. Baba, tunaona wema wako. Baba, tunauona ukuu wako. Baba, tunaona uwezo wako. Baba, tunaona nguvu zako mahali hapa. Hadarabasaka roko korabasaya, katika jina la Yesu Kristo. Yesu laka kadaraba karabosaka.
Wastahili peke yako. Wastahili.
Baba,
Unatosha Bwana, rehema zako yaliye
Baba wa mbinguni, Baba uliyejaa neema yote, uliyejaa amani yote, Baba, tunakualika mahali hapa tena siku ya leo.
leo wewe ni
Baba, ukaonekane tena mahali hapa siku ya leo. Baba, ukajitukuze tena mahali hapa siku ya leo. Baba, ukajidhihirishe tena mahali hapa siku ya leo. Baba, tunaomba nguvu yako leo tena mahali hapa kwenye viwanja hivi, Mungu. Baba, jina lako litukuzwe. Baba, jina lako liinuliwe. Baba, tunakutegemea sawa sawa na mapenzi yako. Neema yako itufunike, uwepo wako uwe mahali hapa. Nami mtumishi wako Bwana, ninakuomba unitumie sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na kusudi lako e Bwana. Kile ambacho natamani watoto wako wapate siku ya leo, hicho tu Baba, ondoa ya kwangu, weka ya kwako, ili ufalme wako uendelee kuinuliwa mahali hapa, utukufu wako Baba uendelee kuonekana mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kila mwenye pumzi amshangilie Bwana Yesu, aseme amina. Ongeza makofi zaidi kwa Yesu, sema amina. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu. Basi mgeukie jirani yako, mwambie kaa kwenye uwepo wa Bwana. Mwambie kaa kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Wangapi wana amani siku ya leo? Wangapi wana amani siku ya leo? Malango yako nini jamani? Malango yako nini jamani? Tunaendelea kupata mbinu sasa ya kukaa ndani ya malango yako. Hakuna mtu atakayefunga lango lako tena katika jina la Yesu. Tunaitangazia mbingu, tunaitangazia anga, tunaitangazia ardhi ya kwenu itambue, hakuna atakayefunga lango lako tena katika jina la Yesu. Amina, watu wa Mungu. Kinachotakiwa ni wewe kujua kupata mbinu za kukaa kwenye malango. Ukishajua mbinu za kukaa kwenye malango, hata adui aje na malango ya aina gani, hawezi kufunga tena hilo lango. Ameshafungua, ameshafungua, limeshafunguka, limeshafunguka. Mwangalie mwenzako tena, mwambie lango lako liko wazi. Amina, watu wa Mungu. Amina, watu wa Mungu. Kinachotakiwa, mwambie mwenzako, kinachotakiwa ni wewe uwe na amani ndani ya lango lako. Sababu unaweza ukawa uko ndani ya lango na huna amani. Unaweza ukawa uko kwenye familia yako lakini amani hakuna. Unaweza ukawa umejenga nyumba nzuri, umepanga nyumba nzuri, uko ndani ya lango lako lakini hauna amani. Tamani Mungu wa mbinguni akupe amani. Tamani Mungu wa mbinguni akupe amani. Umeingia kwenye lango lako na huu tumeingia mwezi mwingine, Mungu akupe amani. Mwangalie mwenzako, mwambie Mungu akupe amani. Hebu safiri pamoja na mimi kile kitabu cha Wathesalonike wa pili. Kwanza tumwambie Mungu aachilie amani katikati yetu. Haiwezekani tusafiri hapa bila amani. Yaani kusafiri bila amani ni sawa sawa na umepanda gari ambalo halina mafuta. Maana hakuna mahali utakwenda. Kimbia Wathesalonike wa pili ile sura ya 3 na ile aya yake ya 16. Taka tutafute kwanza amani kabla hujaingia msimu mwingine. Ili tuna msimu mpya tulionao, amani ya Kristo imetawala ndani yetu. Tangaza, anasema nini?
Sasa Bwana wa amani
Sasa Bwana wa amani mwenyewe.
mwenyewe na awape amani.
Subiri kidogo, hebu rudia taratibu.
Sasa Bwana wa amani mwenyewe
Sasa Bwana wa amani mwenyewe, sema mwenyewe. Hebu sema mwenyewe. Yaani Bwana wa amani mwenyewe, sio mwingine. Hapa hajazungumza habari ya baba yako, hajazungumza habari ya mama yako, hajazungumza habari ya ndugu yako. Amesema Bwana wa amani, mwenye amani yote. Ikatokea nini?
na awape amani daima
Na awape.
Hello. Kwa njia yoyote. Yaani Mungu leo natamani akupe amani kwa njia yoyote. Iwe umekaa, iwe umelala, iwe unaumwa, iwe unakula, iwe unatembea. Bwana wa amani akupe amani kwa njia yoyote. Mwangalie mwenzako mwambie kwa njia yoyote. Najua kuna watu mmekuja hapa mnaumwa. Kuna watu wamekuja hapa ndani yao hawana amani. Kuna watu wamekuja hapa mioyo yao kama imevurugwa vile. Nisikilize nikwambie, dakika chache Bwana mwenyewe akupe amani. Hebu rudia vizuri tena huu mstari mama. Rudia vizuri mwalimu mstari, rudia vizuri.
Sasa
Sasa angalia sentensi Yesu anavyoianza. Sasa, hebu sema sasa. Ehe.
Bwana wa amani mwenyewe.
Mna Biblia? Mna Biblia? Mna Biblia? Hebu wale tulio na Biblia tuanze kusoma hiyo aya wote pamoja, wote pamoja. Wathesalonike wa pili. Kimbia pale mara, kuna kitu natafuta pale. 3:16. 3:16. Taka Mungu afanye kitu tofauti hapa. Natamani ukiri mwenyewe. Natamani ukiri ndani yako kwanza. Umepata kila moja? Umepata kila moja?
Ndio.
Haya, nikisema amina tunaanza pamoja. Tuko pamoja eh? Amina. Haya, anza.
Sasa Bwana wa amani mwenyewe
Sasa Bwana wa amani mwenyewe
na awape amani daima.
Usisema awape, sema na anipe amani.
Anipe amani.
Narudia tena. Haya, anza mwanzo. Sasa.
Sasa
Ehe. Bwana wa amani mwenyewe na anipe amani daima kwa njia yoyote katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu yule ambaye ndani yake anasikia anataka kupata amani kwa njia yote, hebu simama kwa miguu yako juu. Yule ambaye ndani yake anataka kusikia, yule anataka amani kwa namna yoyote, iwe unaumwa, iwe una hofu gani, wewe simama tu kwa namna yoyote. Natamani Mungu aachilie hii amani kwa namna yoyote. Karabasaka. Karabasaka. Taka Mungu aachilie amani kwa namna yote ndani yako. Usiangalie hali ulionayo, angalia amani Mungu anataka kuachilia ndani yako. Usiangalie masononeko ulionayo, lakini angalia nini Mungu anataka ndani yako. Hebu funika macho yako, inua mkono wako mmoja juu namna hii na mwingine weka kifuani mwako. Rabashaka. Karabasaka. Hili ni tendo la imani Mungu anataka afanye mahali hapa. Anataka aachilie amani ndani yako. Lord Jesus. Lord Jesus. Wewe ni Mungu wa amani. Wewe ni Mungu wa amani. Hatuwezi kuanza bila watu hawaona amani. Baba, haiwezekani usipoandamana pamoja na sisi kuachilia amani. Hatuondoki mahali hapa Bwana. Hapa hatuondoki. Hapa hatuendelei mpaka umeachilia amani ndani mwetu. Rabashaka. Karabasaka. Yes Lord. Kwa imani kabisa tunaimba wimbo huu. Kwa imani kabisa. Kwa imani kabisa. Wewe wa kuabudiwa ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa ni wewe. Ni wewe. Kuabudiwa ni wewe.
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa neema hii yako kubwa Mungu umezungumza nasi na ukasema unaachilia amani kwa namna yoyote, nami ninakuomba sasa kwa namna yoyote, kwa namna yoyote, watoto wako tulioko mahali hapa, wengine tumewaacha nyumbani, wengine wameenda kazini, wengine maeneo mbalimbali. Baba, kwa namna yoyote, na wao, hebu tamka amani kwa wale wengine wote uliowaacha, walioenda kazini, shuleni, waliobaki nyumbani. Hebu tamka neno la amani kwao, hebu tamka neno la amani kwao, kwa namna yoyote, kwa namna yoyote, wacha amani ya Kristo iwafikie, kwa amani yake, amani ya Kristo Yesu, amani ya Kristo Yesu ikaonekane tena mpaka kule nyumbani, mpaka kule shuleni, kwenye biashara, kwenye kazi, ofisini, amani yako Yesu ikaonekane tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunatangaza amani Bwana, amani ya amani yako amani yako Yesu. Yatarasakina rotorobokosete ripapaparabasata shatarararabokosetererere shorarararabasata.
Na kila mwenye pumzi amshangilie.